Na mwakani tena tunachukua.
Kwa sababu gani? Nini ambacho kinakupa jeuri?
Sisi tunajiamini, tajiri yetu kaja akatuthibitishia uhakika bado na mwakani tunapambana. Lakini tukutane Kigoma ndio kikubwa zaidi.
Bwana, nini ambacho kinapa jeuri nyinyi kwa maana mwakani tena mnachukua ukitoa tajiri, kwa sababu upande wa pili wanasajili kule?
Nisikilize, upande wa pili una nini? Yale ni majipu ya hapa, una uwezo wa kulitumbua muda wote. Yale tunayatumbua tu ni majipu. Sisi kikubwa ni vita. Hii ni Simba bwana. Simba ni klabu kubwa. Sasa hivi mpaka hadi sasa hivi, kwani umetuona tumefanya nini? Wao wanasajili kama migoma walienda kuipokea huko, kesho kutwa wanaitimua. Sisi tumetulia, sisi ni maji baridi. Tukituma bunduki yetu moja tu lazima mtu adondoke.
Brother, anasema vipi umechukua ubingwa lakini hujamfunga yeye, lakini ubingwa umechukua, unashangilia nini katika kupiga?
Nisikilize, furaha mimi ninachotaka kwenda kumthibitishia yeye bado yuko ni jipu la kutoboa, ndo naenda kulitoboa Kigoma ile. Kama litatoka Kigoma, mimi nabaki Kigoma, tunaondoka Costa zaidi ya 6 hapa, tutabaki Kigoma. Ndo ninachokuthibitishia.
Ulizo. Hii ina maana gani kwa
Hii ina maana ya ukubwa wa Simba ni yani wanasema 4 back to back. Yani 4 back to back, na Namungo tumewapiga goli 4 kama ubingwa wetu mara 4.
Kituo kinachofuata ni Kigoma tarehe 25 na kukutana Yanga.
Tarehe 25 hawatoki, na furaha zaidi ya wanasimba, kwanza tunachukua kombe tunawapelekea wanasimba waliopo Kigoma na mikoa jirani na nchi jirani. Lakini kule Kigoma kuna wazee zaidi ya Mzee Mpili.
Lakini unakumbuka kwamba katika game iliyopita mtani amekufunga mzee.
Nasema hivi, Kigoma kuna wazee zaidi ya Mzee Mpili. Kwa hiyo tukutane tarehe 25 Kigoma, ndio watajua ukubwa wa Simba. Asante sana.
Brother, kilichosababisha kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo ni udhaifu wa timu zingine au ubora?
Hapana, ni ubora wa kikosi, kikosi cha mabilioni. Kwa hiyo lazima kichukue ubingwa. Kikosi wote wamewekeza mabilioni. Kwa hiyo kwa nini wasichukue ubingwa? Wana sababu zote Simba kuchukua ubingwa, na sio mara hii tu, mara 10 mfululizo.
Brother, tumeona Simba, Yanga anasajili, Azam anasajili. Msimu ujao uhisi kama utakuwa na ushindani mkubwa sana.
Unajua Simba kuna usiri kidogo. Kwa hiyo baada ya huu msimu umekwisha leo, mtasikia mambo huko. Mohamed Dewji yupo.
Wachezaji wetu wamejituma kwa hali na mali na tunawashukuru sana, na mpaka leo tunahitimisha ubingwa, tunachukua mabingwa. Tunaomba tena msimu ujao waendelee kuwa na nguvu na mshikamano, na tunawaomba viongozi wetu waendelee kushikamana ili tuendelee tena kuchukua ubingwa mara nyingine. Kwa hiyo tunachowashukuru wachezaji wetu, tunawaambia kwamba wamejituma kwa hali na mali na tumewapongeza sana, tunawashukuru kwa sababu wamejituma kwa moyo wao wote na mpaka tumekuwa mabingwa nchi hii. Na tunawazidi kuwaombea wazidi kuwa na nguvu zaidi na tuweze kwenda mbele zaidi. Tuna imani msimu ujao tuna malengo makubwa sana kwenda Champions League.
Kituo kinachofuata tarehe 25 Kigoma, unasemaje?
Tarehe 25 Kigoma, hii mechi tulikuwa tunafanya kama mazoezi. Tunaamini kwamba mechi ijayo lazima tutalipiza kisasi kwa ndugu zetu waliotufunga. Na tunaamini kwamba kutufunga kwao kumetufundisha mambo mengi sana. Tunaamini kabisa mechi ya Kigoma tutawafunga watani wetu.
Shukrani.